Habari, karibu katika Sabini TV. Leo nitakutanabaisha michezo itakayochezwa katika ligi ya Tanzania Bara VPL, ambao katika michezo ambayo itakayochezwa ni kati ya Mwadui FC vs Coastal Union saa 10 Jumamosi, Singida United vs Polisi Tanzania saa 10 Jumamosi, Kagera Sugar vs Tanzania Prisons Jumamosi saa 10, Ruvu Shooting vs Mbao Jumamosi na Lipuli na Namungo ni Jumamosi saa 10, Biashara United vs Mbeya City. Pia kutakuwa kuna michezo kati ya Yanga na Alliance utakaochezwa katika uwanja wa Taifa katika majira ya saa 1. Pia kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba watakaocheza na timu ya Kinondoni Municipal Council ambao ni KMC. So usikae mbali katika michezo hiyo, nitakujuza kila kitachojiri katika hiyo michezo katika siku ya Jumamosi. So usisahau kuwa karibu na Sabini TV uweze kutune, uweze kujiunga katika familia ya Sabini TV katika ulimwengu wa michezo na burudani. E bwana, tuko pamoja katika weekend hii ambayo nitakutanabaisha na kuchambua hii michezo ambayo nimekutajia itakayochezwa. Tukianzia na mchezo ambao nitakuwa na ufuatilia sana ni mchezo kati ya timu ya wananchi Yanga ikiwa inacheza timu ya Alliance ambayo inatoka katika jiji la Mwanza, kwa sababu timu ya Yanga imetengeneza gumzo kubwa katika ligi kuu ya VPL baada ya kutoa sare mechi 4 ambazo wamecheza, na mechi yake ya mwisho ambayo wamecheza kwa mjini Tanga wamecheza na Coastal Union ambao waliweza kutoka sare ya 0-0. Hata hivyo, mechi ambayo inaangaziwa na matokeo hayo Yanga ambao wameyapata ni mengi, mechi ambayo itachezwa katika siku ya tarehe 8 Jumapili ya mwezi Machi. So wote tulikuwa tunasubiri hiyo mechi kwa hamu, lakini timu ya Yanga haina mfumo mzuri wa kucheza, maana hata mpira wanaocheza ni mpira ambao sio wa kuwavutia mashabiki wao, isipokuwa mbali katika mechi ya Simba iliyochezwa katika jiji Dar es Salaam, mechi ya mzunguko wa kwanza, timu ya Yanga waliweza kucheza mpira mzuri sana ambao watu wengi hawakutarajia kuona kitu kama kile. So sidhani ile spirit imeenda wapi. Msimamo wa ligi kuu ya VPL Tanzania, timu ya Simba ikiwa inaongoza ikiwa na alama 62, ikiwa na goal difference ya 38 na ikiwa imecheza mechi 24, ikiwa inafuatiwa na Azam FC ambayo imecheza mechi 24 ikiwa na goal difference ya 15 na pointi 45. Pia anafuatiwa na Namungo FC ambayo ikiwa na pointi 43 na goal difference ya 8. Yanga ambayo ni timu ya wananchi ikiwa ina pointi 41 ikiwa imecheza michezo 22 na ikiwa na goal difference ya 7. So hii ni top 4 ya VPL ambao tunaona timu zikiwa zinapigana ubavu, lakini pia timu kama Coastal Union haifanyi vibaya ikiwa imesogea mpaka nafasi ya 5 ikiwa na pungufu ya pointi 3 na Yanga, japokuwa ina michezo miwili mbele zaidi. So tutategemea mechi ambazo zitakuwa ni nzuri kutokana ligi inavyozidi kuendelea mbele, timu nyingi zikiwa zinataka zione kwamba wanatafuta point ili waweze kujinusuru wasishuke daraja. So mechi ambayo nitakuja kuchambulia this time ni mechi kati ya timu ya wananchi Yanga na timu ya Alliance kutoka jiji la Mwanza. Timu ya Alliance inaonekana ipo katika nafasi ya 13 ikiwa na alama zake 29, ikiwa na goal difference ya negative 7. So kimchezo inaonekana timu ya Alliance ni timu ambayo haifungi magoli mengi na timu ambayo inaruhusu magoli mengi sana. Kwa hiyo kama timu ya Yanga Africans wataweza kutumia vizuri midfielder yake wakina Bernard Morrison, wakina Shishimbi, wakina Haruna Niyonzima kuweza kucheza mipira ambayo wangeweza kucreate nafasi na kuleta space kwa striker zao wakina Muringa, wakina Ipe. Kama ataanza Ipe this time, so inabidi Haruna Niyonzima, Bernard Morrison waweze kutengeneza nafasi ambazo zitakuwa zinapita katika ukuta wa Alliance, na tunaamini kwamba timu ambayo haiwezi kushinda magoli mengi, inaamini pia inapokuwa inashambulia hata defense yake na midfielders wanakuwa sio stable kama tunavyoona. Kwa hiyo tunaona pia akina timu ya Yanga mabeki zao wakina Lamine Moro, wakina Kevin Yondani nao pia wako stable kwa sababu wanashindwa kucheza as a team, wanashindwa kuwa solid. Ndio maana mechi nyingi ambazo timu ya Yanga inaweza ikapata goli, timu ya Yanga pia inaruhusu magoli. So mfano mzuri mechi ambayo iliisha kabla ya Coastal Union na Polisi Tanzania, tuliona timu ya Yanga iliweza kupata goli lakini ilishindwa kulinda kutokana mchezaji wa Tanzania Prison iliweza kuruka vichwa mara mbili zikiwa ni free header, na free header moja ambayo iliweza kukataliwa ilikuwa ni goli, lakini na ile nyingine iliweza kuwa goli ambalo lilikubaliwa. Kwa hiyo timu ya Yanga ina kibarua kizito dhidi ya timu ya Alliance, na ninavyoona kwa mtazamo wangu hii mechi kama Yanga wasipokuwa makini inaweza ikaenda Katika tena suluhu kama Yanga watu waweza kuketi nafasi za kutosha. Hii ni Sabini TV inasema asante, karibu tena uweze kusubscribe.
Tafadhali bonyeza alama subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.